Mnyama Simba amemtambulisha Libasse Gueye, amemtambulisha Clatous Chota Chama, amemtambulisha Nickson Kibabage, lakini pia zipo sajili nyingine ambazo zinaendelea kushushwa akiwemo na golikipa Nigeria. Ni Simba ni kama ameamua hivi kuja kukata maneno kwa wale ambao wameikatia tamaa.
Nani Singano, usajili kwa Simba mimi sikatai. Simba ujue kila mchezaji anakowatoa anawatoa wachezaji wakiwa bora, wakiwa MVP. Ukiangalia Mavambo, ukiangalia Charles Ahoua, ukimwambia nani aliondoka walikuwa na Valentin Nouma. So, yani wale Simba nao waleta analetaga wachezaji waliokuwa bora. Ila shida ya Simba ipo ndani ya Simba, viongozi wa Simba. Yani hata umtoe mchezaji Barcelona umlete pale Simba, hawezi kuendelea na kiwango alichofika nacho kwa sababu tatizo liko ndani ya Simba. Wewe unayosifia unasema sio amemleta Chama, amemleta Kibabage, sio amemleta nani, bado ni kazi bure. Utaleta mchezaji mzuri ndani kuko safi? Jibu ndio nakuja hapo. Ndani kuko safi? Yaani utamchukua leo, hata ukimchukua Ronaldo ukamleta Simba hapa, kiwango kinakufa. Kaka, kinakufa.
Ronaldo tumtoe kule.
Eh, umlete hapa kiwango kinakufa.
Itaonekana kwamba
Shida Simba aleti wachezaji toka misimu minne anasajili, analeta wachezaji waliokuwa bora. Shida Simba, tatizo liko ndani ya Simba. Valentin Nouma alikuwa mbaya? Mavambo MVP wapi? Charles Ahoua. Ni kwamba shida, na ndio maana wachezaji unaona wanalia wao kutoka mle Simba kwenda sehemu yenye furaha. Ndani ya Simba kuna shida, wachezaji hawana raha. Kwa hiyo atakuja na kiwango kilichokuwa bora, ameperform, akifika mle anaharibu kiwango chake. Kwa hiyo usajili huu, unaona? Huu usajili mpaka Mohamed anakuambia dunia itasikisika, si gorofa itadondoka. Akishapika pale mchezaji Mukwala alikuja akiwa top scorer wa Uganda. Yeye anafika hapa sasa hivi huwezi kujua kama ndo Mukwala aliyekuwa anacheza Uganda mpaka sasa hivi na ameweza thank you. Selemani Mwalimu anatoka Wydad hapa. Anacheza vizuri mpaka watu wanasema ah, wewe ni manager steka. Yuko wapi Selemani Mwalimu? Mpaka sasa hivi unamuuliza unamkatia tamaa. Kibu Dennis juzi umemwona. Kafanyiwa sabu, kaingia na tena kafanyiwa sabu. Sasa kaka unataka umlete mchezaji gani? Hata Messi ukimleta pale Simba hawezi kuperform.
Sawa. Mechi ya Simba inayofuata ni dhidi ya Esperance de Tunisia. Mnyama ambaye tayari amepoteza mechi zote mbili za ligi ya mabingwa barani Afrika. Usajili ameufanya na mategemeo makubwa sana kwamba huenda akafufukia kwenye kikosi cha Esperance de Tunisia. Ni kweli unavyoimulika Esperance de Tunisia na mnyama Simba lolote linaweza likatokea?
Kaka, huwezi kupanda leo kavuna leo kaka, unabidi usubiri muda vitu viive ndio ukajua kavune. Namaanisha kusajili kwa Chama au Kibabage, sio kwamba kwa kwenda kupindua matokeo. Simba ni mbovu, labda kama anasajili kujiandaa msimu ujao au kufuatia mashindano ambayo atakuwa anaandaa kwa msimu ujao. Sio msimu huu kaka, aliyekutangulia kakutangulia. Simba kafeli mechi mbili hizo alizocheza. Simba hawezi kupindua meza kaka, mimi nakwambia ukweli. Sema wanaenda kukamilisha ratiba. Yaani Simba kala chuma kidogo, kala chuma mbili kule. Singano kaka.
Esperance unamtazama.
Vitu Esperance tu sisi. Yaani na Simba kuna ardhi kaka. Esperance Tunisia na Simba. Simba hii juzi inatoa sare na Mtibwa. Simba hii inatoka kucheza na Mtibwa juzi inatoa sare. Yaani timu ambayo siko nafasi ya 10 na 10 na ngapi. Na anacheza na Simba tena nyumbani, anatoa sare, kapata goli. Watu wanakuja sasa tena mpira wanaomba uishi. Ukacheza na Mwarabu. Kaka, mimi sitaki uongo. Mimi ninachowaombea waende salama, warudi salama. Na kuna watu wanaombewa waende salama na warudi na ushindi. Kuna vitu vili tofauti.
Tutakuja kumzungumzia huyo ambaye anaambiwa aende salama arudi na ushindi. Unafikiri hao wachezaji mmoja mmoja quality performance ya Simba haina uwezo wa kumfunga Esperance?
Kaka, performance haiji leo. Chama amesajiliwa jana usiku, jana alicheza mechi ya KMC hapa na alicheza mechi ya Singida na JKT, si ndio? Kibabage hana mechi yoyote alicheza na Simba. Wachezaji wasajiliwa hata wana mwezi hata wana wiki. Kaka we, hamna kitu ambacho inaweza kaingia ndani ya siku mbili. Au Okelo wenyewe unamuona juzi alikuwa na wiki mbili. Ndio anajana unamuona amesha kiwango. Sasa jana ndio mchezaji Chama kweli leo yeye akaenda kuonyesha kitu. Ni kwamba Simba ndio nikamwambia uongozi wa Simba washapagawa, yani hawaelewi wafanye nini, waelekee wapi. Kwa hiyo wamefanya hicho kitu tu kujaribu tungoja tucheze kamari, tuone kilichotokea nini. Lakini mimi huwezi mashindano ya klabu bingwa kuyacheza kama kamari. Ni sehemu ya mashindano ya kujiandaa mwanzo mpaka mwisho. Ilikuja break hapa ambayo ndio AFCON, si ndio? Ndio ilikuwa muda sasa wa kutafuta wachezaji mapema, yani mashindano yaliyochezwa Mapinduzi. Hawa akina Chama alikuwa.